Assalamu alaikum mtazamaji wa ZVP Online TV. Bila shaka hujambo na karibu. Tasnia ya kasida hapa kwetu Tanzania imekuwa ikikua kila siku na kila wakati na kila kukicha. Mbali ya changamoto zilizopo katika tasnia ya kasida, lakini bado kuna watu ambao hawakati tamaa na bado wanapambana na bado wanafanya vizuri. Sasa kabla sijakuletea listi ya waimbaji hatari wa kasida wa kike hapa nchini Tanzania, nikukumbushe kuhusiana na mmoja wa waimbaji wa kike ambao wangekuja kuwa hatari zaidi hapa nchini Tanzania. Si mwingine ni marehemu Rahma Kigola. Allah ampe huruma yake na amsamehe madhambi yake. Alikuwa mwimbaji hatari sana na angetisha sana kwa sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala angempa umri mrefu, lakini zote ni kadara za Allah na zote sisi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Huenda pia tukamfananisha na mwimbaji mchanga kutokea Dar es Salaam anaitwa Warda Athumani. Huenda akafikia level za Rahma Kigola kama atapambana sana na kutokata tamaa. Sasa katika ile listi ya waimbaji watano hatari nchini Tanzania wa kaswida, mwimbaji wa kwanza anaitwa Ukhti Rauhia, Queen of Zanzibar. Huyu ni mwimbaji kutokea Zanzibar. Aina ya utengenezaji wa kazi zake, ubora na utofauti ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya aje kuwa hatari sana hapa nchini. Mwimbaji wa pili anaitwa Ukhtynaa, anatokea Dar es Salaam. Upekee wa sauti yake iliyojaa upole na utulivu, achilia mbali utofauti wa idea zake, mashairi yake, lakini pia video zake zimekuwa tofauti sana. Ubora wake umekuwa mkubwa sana katika video zake mpaka kwenye uimbaji wa kaswida. Ameingia rasmi mwaka jana tu, lakini tayari amekwisha fanikiwa kuwa na album moja ambayo tayari imeshatoka. Kama akikaa na management yake ikakaa vizuri kwenye upande wa promotion, basi atakuja kutikisa nchi. Mwanadada kutokea Dar es Salaam anaitwa Ukhtynaa. Mwimbaji wa tatu ni Arafa Hussein, dada wa taifa. Aina ya uimbaji wake, anavyopanda na kushuka, anavyoweza kughani kwenye kasida kunamfanya kuwa tishio kama akipata management nzuri na akawa anatoa kazi kwa wakati, audio pamoja pia na video. Basi Arafa Hussein sio tu anaweza kuitikisa nchi, bali Arafa Hussein anaweza kuitikisa dunia, kwa sababu pia ana uwezo mzuri wa kuimba vizuri lugha ya Kiarabu. Mwimbaji wa pili ni Ukhtydida, anatokea Zanzibar. Ukongwe wa uimbaji kwenye kaswida unamfanya Dida kuwa mwimbaji hatari sana hapa nchini Tanzania. Uwezo na utunzi, ubora na utengenezaji wa kaswida na kujua mashabiki wake wanataka nini kunamfanya Dida kutochuja. Mbali ya kuwa na kaswida nyingi, Ukhtydida ikiwa atapata management nzuri itakayosimamia hasa utengenezaji wa video zake zikawa kali pamoja na promotion nzuri, Ukhtydida atasumbua sana na kuzingatia yeye mwenyewe tayari anao mtaji wa mashabiki. Mwimbaji wa kwanza ni Arafa Sanjari, anatokea Dar es Salaam. Pamoja na changamoto zake binafsi, ila mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Uwezo wake katika kutunga mashairi ambayo mengi yanatokana na hadithi za Mtume au aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Sikwambii pia ufasaha wa matamshi katika uimbaji wake, mpangilio mzuri wa melodi nzuri, rahisi, nyepesi pia kuimbika, zinamfanya Arafa Sanjari kuwa na uwezo wa kuimbisha nchi na Afrika kwa ujumla. Arafa ana kazi moja tu, kukubali mabadiliko ili aendane na wakati. Basi akikubaliana kukaa kwenye hilo, Arafa Sanjari atazidi kuwa tishio kubwa. Arafa Sanjari tayari alikwisha jitengenezea mashabiki nchi nzima, hivyo ni kuswitch tu ili aitikise nchi, Afrika na dunia nzima. Natumaini utakuwa umewajua waimbaji hatari sana hapa nchini Tanzania wa kaswida kwa upande wa kina mama au upande wa kike. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kugonga like, lakini pia alama ya kengele notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila ambapo tunaziweka. Mimi ni Hassan Yusuf, ZVP Online TV.